Wachezaji walikuwa wamechoka, ndio maana tukapoteza, lakini kimsingi nachoweza kusema kwamba utakuja kuangalia tarehe 13 tulivyompiga Zesco hapa, kwa tunaenda tu ku draw kwao, tunaingia katika makundi.
Sasa leo kuna taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kocha wenu mmempa mechi tatu ili mumtoe. Baba, una lipi la kuongelea?
Hakuna kitu kama hicho bwana. Sisi ndio watu wa Yanga ambao tunajua timu kwa undani kabisa. Hakuna kocha aliyopewa siku tatu, mechi tatu. Mechi tatu zipi? Sisi tuna mechi, tunacheza mechi na Zesco tarehe 14 ambayo tunaanzia hapa, alafu tunakuja kucheza na Mbeya City, tunacheza na Prison. Ndio hizo mechi ambazo tunacheza sisi tatu. Sasa kama wa Tanzania wanatafsiri hivyo ni wao, lakini sisi kimsingi tunaamini zaidi katika miundombinu. Sisi tu focus hivi katika mechi yetu na Zesco, lakini wao mengine yote wanataka kutoka katika mchezo tu, lakini kimsingi sisi focus yetu kucheza na Zesco sasa hivi basi.
Labda kutolewa na Simba kumwapa hamasa kidogo.
Simba walijiamini kupita kiasi. Unajua mpira uko hivyo, mpira una formula katika mechi la siku moja. Wao walijiamini kwamba wanaweza kupita na Yanga hawezi kupita kwa sababu sisi tunacheza ugenini, sisi tumeshinda ugenini. Kwa hiyo kimsingi siku zote football ni kitu ambacho hakieleweki. Kama unataka kuangalia juu, jana Osasuna wamedraw na Barcelona wamempiga 2 na wao ndio walikuwa wanachomoa Barcelona. Kwa hiyo kimsingi football muda wote na change. Sawa sawa, Tottenham walipigwa Newcastle nyumbani kwao. Umenielewa? Na leo Arsenal wamedraw na Newcastle na Arsenal na Spurs. Kwa hiyo kimsingi kwamba football ni kitu ambacho hakitabiriki, lakini kwa sababu msemaji wao mpiga zumari yule bwana Manara ni mtu wa kuzungumza na kuwapa moyo wana Simba, na ndio maana wanakuja na confidence zote uwanjani, lakini football haiko, football na matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo hiyo ndio football.
Sasa huyu mchezaji wenu anaitwa Falcao. Naona watu wanamuongelea sana kwamba ni Galasa nini.
Mimi nadhani umeona touch zake katika mechi ya juzi, mtu ambaye ana control, ni mtu ambaye anajiamini, ni bado tu hajakuwa na fitness. Tumpe muda. Hata alivyokuja Chiru hapa, nakumbuka paka kuna mzee mmoja wa Yanga sitaka kumtaja, alisema kwamba mpigo ule mchezaji, lakini uliona Chiru alikuja kufanya vitu vingi katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hata Moringa tumpe nafasi, tumpe muda, atakuja kufanya vitu vikubwa sana, kwa sababu mchezaji ukimwona touch yake ya kwanza tu unajua huyu ni mchezaji. Kwa hiyo kimsingi ni fitness, nadhani alikuwa afanye acheze mpira kwa muda mrefu. Mimi nataka kusema kwa tumpe nafasi Moringa. Mimi nadhani katika wachezaji ambao tumesajili kuna Balama Mapinduzi na yule bwana Falcao, ni watu ambao nadhani ni usajili sahihi, lakini tu ni muda utakuja kuongea.
Labda neno lako kwa wanayanga kuelekea huu mchezo dhidi ya Zesco.
Nachotaka niwaambie wana Yanga wote tukaujaze ule uwanja, kwa sababu mashabiki ni mchezaji wa 12. Kwa kimsingi na naamini katika mechi hii wana Yanga watajaa. Ndio timu inawakilisha Tanzania kwa sasa hivi katika mashindano ya Champion League ya Afrika. Kwa hiyo kimsingi Simba watabaki kwenda na Mongo, lakini sisi tutaendelea kupaa. Tunapiga mechi yetu hapa Tanzania, alafu tunapanda ndege tuende zetu Zambia. Kwa hiyo kimsingi wa Tanzania tukajaze na tuwaambie wana Simba kwamba football ni kitu ambacho hakina formula, chochote kinaweza kutokea katika mpira.
Labda kwa kumalizia, tarehe 4 kuna mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Burundi. Labda kuna lipi ambalo unaweza kaongea kuelekea mchezo huu wa qualify kombe la dunia?
Mimi nimewasikia Burundi wanaongea sana kwamba watunyoa, wameongea kwamba namjua Nyoni, wameongea vitu vingi, lakini nachoweza kusema kwamba sisi tumewazidi. Japokuwa wao walifanya vizuri zaidi katika mashindano ya Burundi tofauti na sisi, lakini tukiangalia katika tu ile history kwamba Tanzania ni timu ambayo imewazidi Burundi kwa kiasi kikubwa tu, na nachowakiamini kwamba tuna professional player wengi, wapo kina Mbwana Samatta, wapo kina Simon Msuva, naamini tutafanya kitu kizuri kule Burundi. Burundi tutamfunga tu, mimi hakika tutamfunga. Akija hapa tunamaliza kabisa.
Asante sana.
Nashukuru sana kiongozi.